Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Harmonize jeshi mwenyewe. Kuna dongo fulani ambalo Harmonize ameweza kulirusha katika mitandao ambalo limezua maneno mengi sana mpaka watu kuanza kumtukana, wengine kumwambia kwamba Harmonize amekosa nidhamu, amekosa adabu, lakini kikubwa zaidi alichokosa ni kukosa shukurani na kuamua kumtupia dongo mtu ambaye amemfikisha hapo alipo. Mimi nikasema da, hii mbona nzito sana. Kwa nini ikupite? Kaa hapa hapa ndani ya YouTube channel yetu ni kuelezee namna ambavyo ilikuwa. Kama ambavyo unafahamu, kampeni bado zinaendelea na ambaye anagombea urais katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi na kuwa anazungumzia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, leo alikuwa nyumbani kwao pale Chato mkoani Geita. Sasa Harmonize alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walienda kutoa ile performance fulani kali ya kizazi. Harmonize ameenda ameperform pale na wasanii wengine kama kina Rinex na wasanii wengine ambao walikuwepo. Sasa Harmonize pia siku ya leo amepewa ile heshima. Mheshimiwa Rais ameappreciate, tunasema ameweza kukubali kile ambacho Harmonize amekifanya, akaamua kumvisha kofia. So lile tukio la Mheshimiwa Rais kumvisha Harmonize kofia ndio likazua mjadala mkubwa sana katika mitandao na ikapelekea kwamba Harmonize mpaka akaweza kurusha dongo kwenda kwa Diamond, mtu ambaye siku kadhaa zilizopita pia alivishwa kofia na Mheshimiwa Rais kama unakumbuka. Kwa hiyo baada ya kuonekana pia Harmonize amevishwa kofia, miongoni mwa manager wa Konde Gang akawa amemtania kwamba utaiweka wapi? Harmonize akasema yeye anaenda kuiweka benki, hawezi kuiweka kofia yake kwenye kinyumba cha kupanga, atakuwa ameikosea adabu kwa sababu ni kofia ambayo imetolewa na amri jeshi mkuu, kitu ambacho kinakuwa ni kama sio nidhamu. Unaikaje kofia kwenye kinyumba cha kupanga? So yeye ataipeleka benki kabisa. Ile kauli imekata watu wengi, unajua ile kauli watu wengi imewakata. Comment ni nyingi sana, nitakusomea utaona namna ambavyo watu walikuwa wakijaribu kumkomentia, wengine wakimpongeza, wengine wakisema kwamba amekosa nidhamu, vitu kama hivyo. Sasa Harmonize ameweza kuperform performance fulani nzuri sana iliyopelekea Mheshimiwa Rais akapenda kile ambacho Harmonize amekifanya pale jukwaani na kuamua kumuita. Kwanza alikuwa amevaa kijeshi kama ambavyo unaona hapo, alikuwa amevaa kijeshi, yani akimaanisha yeye ndo mjeshi kweli kweli. Alikuwa na kibegi fulani hivi, alivyoitwa akawa amevuliwa kile kibegi akapanda pale jukwaani kwenda kupewa ile kofia pale na Mheshimiwa Rais akawa amemvisha. Kwa baada ya kuvishwa ile kofia, watu wake wa karibu wakaanza kuiposti, Konde Gang wakaiposti, Chopa yule ambaye ni meneja wa Konde Gang akawa ameiposti ile kofia. So alivyoposti, sasa kilichotokea pale, Chopa akaenda kumwambia kwamba angalia usije ukaenda kuiweka kabatini. Harmonize akamjibu, benki baba, naenda iweka kofia ya rais, na iwekaje kofia kwenye kinyumba changu cha kupanga? Akimaanisha kwamba kwa sababu Chopa alimwambia kwamba angalia usije ukaenda kuiweka kabatini. Harmonize akajibu, benki, naendaje kuiweka kofia Mheshimiwa Rais kwenye kinyumba changu cha kupanga? Mimi naipeleka benki moja kwa moja kama ambavyo tunatunza fedha na ambavyo unajua benki kuna ulinzi mkali, kitu kama hicho, kwamba anaenda kuiweka benki kwa sababu Chopa alimwambia angalia sijaiweka kabatini. Kwa nini neno kabatini alafu kinyumba cha kupanga? Hapa ndipo ambapo watu wengi wameanza kucomment na kusema kwamba dongo limerushwa, yani jiwe limetupwa gizani, kwamba usiweke kabatini. Actually kama unakumbuka siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz pia alivishwa kofia akiwa jijini Mwanza na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alionyesha kukubali show ya Diamond jijini Mwanza, akapenda, akaamua kumuita pale jukwani akamvisha kofia. So Diamond alivyofika tu Dar es Salaam, akaivua ile kofia moja kwa moja akaipeleka katika kabati lake ambalo amekuwa akitunza tuzo. Kama unafahamu ile kabati la Diamond ambalo huwa anaonyesha amepanga zile tuzo zake tofauti tofauti alizopokea toka anaanza muziki mpaka leo. So na ile kofia ni kitu cha heshima, alisema ni zaidi kama ya tuzo. Kwa hiyo akaichukua ile kofia and then akaenda kuiweka kabatini kwake kwenye kabati la tuzo. Huyu Chopa yeye akasema kwamba angalia usije kuiweka kabatini, kwamba je, na Harmonize ataiga akaiweke kabatini kama alivyoweka Diamond? Harmonize akajibu kwamba ataenda kuiweka benki. Anaanzaje kuweka kofia kwenye kinyumba cha kupanga? Tunafahamu kwamba pale ambapo Diamond anaishi, ambapo ni Mbezi, amepanga kwenye ile nyumba. Sasa unapokuja kusema unawekaje kofia kwenye kinyumba cha kupanga, moja kwa moja unamaanisha kwamba Diamond amepanga. Ni kweli Harmonize yeye labda ana mjengo mkubwa zaidi wa Diamond, sijui ana nini, lakini ile kauli ilivyokuja watu hawajaipokea katika mfumo mzuri, wanasema ile ni dharau. Hata kama amepanga, lakini Diamond ana nyumba Madale kwa mama yake, ana nyumba zingine tuliambiwa na Mkubwa Fella siku moja ziko tatu anajenga. Sasa hii nyumba ya kupanga inaingilia nini na kofia? Yaani umepewa kofia, umepewa heshima kama mwenzio alivyopewa. Sasa kwa nini tena uanze haya mambo tena, oh nyumba ya kupanga sijui nini? Sasa hiyo kauli ya kusema kwamba uende kwenda kuweka benki, akamwambia kwamba ni vizuri tena kabisa, kwa sababu tunafahamu Harmonize Ni balozi wa CRDB Bank. Kwa hiyo akienda kuweka benki basi itakuwa katika usalama wa hali ya juu. Mwingine alimtukana akasema kwamba acha uswahili na nili wewe, zamani ulikuwa kama skeleton, kwamba zamani Harmonize alikuwa kama fuvu. Sasa jamani, mbona haya mengine mazito? Mwingine alisema kwamba mtu kakupushi ukafika sehemu fulani, ila leo anaonekana si lolote si chochote, kuwa na ubinadamu. Mwingine alimwambia kwamba yani wewe hutakiwi kumrushia mtu vijembe aliyekufanya ukafika hapo leo, ungejua ni bora ungekaa kimya unyamaze tu. Ha, kwa nini unamsemea hivyo? Mwingine alicomment akasema kwamba ushamba mwingi akati show yenyewe imepoa kama uji wa mgonjwa, nakupa tu kubalance story, ila wewe bado sana. Umeona eh? So kuna baadhi ya watu walichafukwa kiukweli, walichafukwa wakaanza kuwa wanajibu zile comments, wanamtukana Harmonize. Hawajapenda kitendo ambacho Harmonize amekifanya cha kuweza kurusha dongo gizani, kusema kwamba anaenda kuiweka benki, hawezi kuiweka kwenye kinyumba cha kupanga, kwa sababu Diamond pale katika kabati lake ile nyumba anayoishi amepanga. Kwa hiyo Harmonize hawezi kuikosea tuzo ya Mheshimiwa Rais kwa kwenda kuiweka sehemu ambapo amepanga. Da, story imekuwa kubwa sana, comments zimekuwa nyingi sana. Ni baada ya Harmonize kuweza na yeye kuvishwa kofia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana. Wengine wanasema kwamba eti Harmonize naye ameenda kuomba avishwe kofia, wengine sijui wanasemaje, lakini kukumbushe tu kwamba kofia hii haikuanzia kwa Diamond Platnumz. Kofia hii ameshavishwa Mrisho Mpoto, kofia hii ameshavishwa Banana Zorro. Kwa hiyo Diamond alikuwa ni mtu wa tatu kuvishwa kofia. So Mheshimiwa Rais akaona basi wacha nimvishe na Harmonize. Kwa hiyo tutarajie pia kuna wasanii wengine wengi wataendelea kuvishwa kofia, labda hawatoishia hao wanne ambao tumewaona wamevishwa. Ni kwa sababu tu alivishwa Diamond, na kama ambavyo unakumbuka Diamond alivyovishwa ilikuwa kubwa, ilikuwa tukio kubwa sana. Akaichukua akaenda kuiweka katika kabati lake la tuzo. Mama yake akaandika maneno fulani ambayo alimtoa machozi, alilia anasema kuona Mheshimiwa Rais amemvisha mtoto wake kofia. Lakini pia babake mdogo Uncle Shamte, watu wake wa karibu walikuwa wanampongeza. Kwa hiyo pia upande wa Harmonize watu wanasema kama vile alikuwa na hamu sana na hiyo kofia, lakini Mheshimiwa Rais ameamua kumvisha na Harmonize kutoka moyoni katika kile ambacho Harmonize amekifanya na kikampendezea. Lakini kilicholeta maneno ni hiyo comment, ndugu yangu, kwamba naiweka benki, naanzaje kuiweka kofia Mheshimiwa Rais kwenye kinyumba changu cha kupanga? So Harmonize yeye anasema hawezi kuiweka katika kinyumba cha kupanga, ataiweka benki. Wewe unasemaje katika tukio hili ambalo limetokea siku ya leo, dongo ambalo Harmonize amempiga Diamond? Kwa sababu dhahiri watu wanasema ni dongo la Diamond, huwezi kusema kwamba kinyumba cha kupanga na anayefahamika amepanga ni Diamond, unajua eh? Kwa hiyo inakuwa sio poa, inakuwa hai make sense unapokuwa unamrushia madongo mtu ambaye amekufanya umefika hapo. Comment za watu zinasema hivyo kwamba amemfanya amefika hapo. Kwa hiyo issue imekuwa nzito sana kiukweli, yani kila mmoja anazungumza lake. Nikasema si mbaya nije hapa nipige story na mtazamaji wa Mwendokasi TV tufahamishane. Wewe unalichukuliaje tukio hili? Kwa upande wako Harmonize amekosea au ni kawaida tu mtu kurusha madongo, labda yuko sawa wewe unavyoona? Drop your comment and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Hey, odadi asacheza nikone jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge. Aga mpole mtu wa dini hajachoka, tunashukuru. Amesame mara 70, Papii Kocha sasa yupo huru. Wa Tanzania tupewe nini? Vilokufa yekavifufua, karudisha nidhamu serikalini, ukileta janja na tumbua. Hey, sekta madini, umeme, maji, kero zimepungua. Elimu bure vijijini, watoto shule wanabukua. Ifikapo 2020 kura yangu wechukua. Asa tufiche ya nini? Magu uongozi anaujua. Dar es Salaam mwendo kasi, vituo vya afya kila kata. Machinga tunachapa kazi tena huru bila shaka. Burigi utalii ameongeza, uchumi uweze panda. Serikali Dodoma inapendeza, Tanzania ya viwanda. Hodari Magufuli cheza nikone, sopenda wabanwe choo Magu mwacheni. Hey, hodari asa cheza nikone, jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.